Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee ambayo ina mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana pande za Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, hii leo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC FC, na matokeo ya mchezo huo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameendeleza burudani Msimbazi. Hii ni mara baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC FC. Luis Miquissone akiweza kufunga mabao yote mawili katika dakika ya 70 na dakika 72 ya mchezo huo. Na mara baada ya mechi hii ya leo, msimamo wa ligi kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 65. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Azam FC wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 48. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Namungo FC ambao wana jumla ya alama 46 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 24. Yanga wanashikilia nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 44. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Coastal Union wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. JKT Tanzania wapo katika nafasi ya nane katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Biashara United wanashikilia nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Ruvu Shooting wapo katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 11 wakiwa na jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 25. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Ndanda FC wanashikilia nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mbao FC wapo katika nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. KMC FC wameendelea kusalia katika nafasi ya 19 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Singida United wao wapo katika nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Bana, huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo, tukimshuhudia Luis Miquissone akizidi kung'ala kunako ligi kuu soka Tanzania akiwawezesha wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya KMC FC. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na msimamo huu wa ligi kuu Tanzania mara baada ya mchezo wa hii leo. Dondosha comment yako, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kusubscribe katika YouTube channel hii kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililo